Mwanangu, kuna gari tatu ambazo tu.
Wewe unaona gari gani ni nzuri?
Pablo, lakini lawama hizi bure tu, nilikuwa nimekustua kabisa yani.
Anazitumia vibaya ofisi za serikali.
Natakiwa kuna sehemu tukaupeleke, tukakutane na mtu na huu mzigo ni.
Hii njozi ina maana gani? Wanajeshi wanashambulia wananchi tena nyumbani kwangu. Lazima niende kwa mtaalamu nikajiulize hii njozi ina maana gani. Karibu sana tuketi. Mtaalamu, nilikuwa nimekuita hapa, kuna mambo kadha wa kadha yananisumbua sana kichwani mwangu.
Ndiyo mfalme, ni mambo gani hayo?
Usiku wa leo nimeota hapa nyumbani kuna wanajeshi, lakini hawa wanajeshi walikuwa wakiwashambulia raia wangu ambao walikuwa wameandamana getini kwangu, tena kwa silaha za moto.
Ni kweli hilo litakuja kutokea miaka ya usoni. Ngoma itamwaga damu.
Sasa nafanyaje mtaalamu kuweza kuzuia hili?
Mchukue Brian na Derrick wapeleke nchi ya mbali wakachukue mafunzo ya jeshi. Lakini kati yao kuna mmoja atakuwa mfalme na mwingine ataasi nchi ya Ngoma.
Lakini Derrick sio mtoto wangu, wa kuchukua urithi wa ufalme ni Brian.
Derrick ni mwanao pia.
Sasa kwa nini nisimpeleke huyo ambaye atakuwa mfalme na mwasi nimwache?
Hapana, hatujajua bado nani atakuwa mwasi na nani atakuwa mfalme. Nashauri wapeleke tu wote.
Derrick ni mwanangu, inawezekanaje? Au yule mtoto wa mganga alipata mimba? Mfalme, unataka mtoto? Sharti la kwanza, huyo binti leo utalala naye kwenye pango hili. Hakikisha uondoke humu ndani mpaka nifike mimi kesho asubuhi. Wewe Pablo, sasa huu mzigo tunaiweka sehemu gani? Mwanangu, una wasiwasi kisenge. Sio wasiwasi Pablo, tutastukiwa hapa, afu hizi ni nchi za watu. Sikia, huu mzigo tunaweka kwenye box hilo hapo namba 88. Iko wapi sasa tuweke chapu ili sisi tusepe? Relax Samu, hilo box linafunguliwa kwa pini, yani tunaingiza pini afu humo ndani kuna fedha, tunatoa hela, tunaweka hiyo cocaine, then tunasepa. Basi tufanye haraka haraka tusepe. Afu mzee baba, tushakatiwa kabisa tiketi za kurudi Ngoma. Ngoma tena, si tuna msala kule au umesahau? Oya, msala ushaisha yani. Sisi tunafanya biashara na watu wakubwa, hizi ni biashara za watu wakubwa yani.